Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo kwa sasa hivi bwana zinaonekana kutrendi na kusambaa sana mitandaoni. E bwana, kwa hiki kitu ambacho kakiandika Mama Dangote, ina maana kwamba watoto wake ambao anawakubali ni wawili tu, au sio?
Inaonyesha hivyo anawapenda sana.
Kwa sababu naona hapa amemtungia nickname kabisa huyu Diamond Platnumz kutokea kwa hawa watoto wawili, Tiffah pamoja na Nasibu Junior
ambao anamuita nani? Jina lake anatoka nani?
Tomkaka.
Tomkaka. Inaonekana si jana tulisema kwamba unaweza kuwa na watoto 10. Kwenye watoto 10 unaopenda ni wawili au mmoja au ndio maana nakwambia hivi, hata wanasema zile nasikiaga wanasema kwamba si toa hata unapo si kutoa kafara, mtoa mtu wako unampenda sana. Kwa hiyo unakuwa unatoa hata 20, lakini kumbe unayempenda ni mmoja. Kwa dhati unampenda mtoto huyu, yani mimi nampenda sana, mtoto wangu nampenda sana. Kwa hiyo huenda sasa kwenye watoto wa Chibu wanne, yeye ambao watoto ambao na appreciate kabisa.
Lakini hata mtoto ambaye ni Diamond naona anakubaliana na mama yake so hapa hivi amemposti Diamond alafu akasema kwamba nikuite nani, Latifa au Tomkaka mdogo Nasibu?
kwamba
Akaweka nikuite nani? Unaona, Diamond akaja akamjibu. Maana yake ni kwamba hata Diamond huenda na yeye pia anakubaliana na
yani yeye alichokisema, alichokuwa anasema kwamba nikuite nani, yani maana yake achague jina moja, yani anamuona kabisa huyu Diamond, kwa sababu ukimwangalia Diamond kichwa kile jinsi alivyo anafanana ka Tiffah. Umeona? Alafu ukimwangalia tena anafanana ka nani?
Na Nira.
Na Nila na Nasibu.
Na nani huyu Nasibu.
Yeah, akasema ndo maana akasema nikuite, yani katika mamake akimwangalia hivi, yani mwanangu anafanana na Latifa. Au mwanangu anafanana sana na mjukuu wangu na nini Nasibu.
Okay.
Yani yeye anakuwa anaona hivi sasa, anasema nikuite nani sasa kati ya watoto wawili?
Nikuite Latifa au Nasibu mdogo?
Latifa au Nasibu mdogo. Umeona? Sasa Diamond akasema akamjibu, umeona, usisumbue kuniita majina yote au usichague jina moja basi, kwa sababu unawapenda wawili, Niite mtu fulani.
Da, niite mtu fulani.
Kwa ndo hivyo, hao ndo kwamba ndo watoto ambao anawapenda sana. Wale wote ni watoto wa Chibu, watoto wanne wote ni wake, ni wa Diamond. Lakini sasa anaowapenda sana yeye ni hawa wawili, yani bibi yake sasa.
Sasa kwa nini sasa?
Si mapenzi tu yani, wewe usipenda watu wote. Wengine utakuwa unampenda kidogo mjukuu wangu, unampenda yule mwingine kidogo.
Lakini upendo ambapo umefifia kabisa ni kwa yule Dylan.
Ya, yule Dylan yule ndo kidogo mapenzi yanaonekana yamepotea. Yaani mapenzi ni gongelea na nyundo, mapenzi yamesala. Yaani mapenzi hayaendi bila nyundo.
Eti mapenzi ni gongelea na nyundo.
Yaani hapo ngoma haiendi yani. Sasa ndio hivyo, hao ndio watoto wake ambao anawachagua, amewachagua yeye kwamba Latifa na Tomkaka ambao ni Nasibu Junior ambao ni mtoto wa Tanasha. Huo ndio vipenzi vyake.
Okay.
Yaani licha kama hata kama hapatani amuelewi Tanasha kivile, lakini anamuona kabisa nanili Nasibu Junior ni mjukuu wangu ambaye naye ni halali kabisa, yani mimi siwezi kapinga, ni hao watoto nawapenda sana.
Hivi yule hakuhusika hata DNA?
Yaani yule aweza hata kapimwa. Watafuta nini sasa wapime jamani yule mtoto? Tanasha kaja mtoto big, kaenda pale kwa Chibu bado mbichi. Afu damu.
Alikuwa bikra?
Mimi sijasema hivyo. Alikuwa anaelekea kwa sababu alikuwa hajazaa, yani tunamaanisha hivyo alikuwa hajazaa. Ukiangalia Hamisa Mobetto alikuwa na mtoto kama ameshazaa tayari. Zari alikuwa na watoto tayari. Huyu hapa amekuja bado kabisa mbichi. Hajazaa. Kwa mara ya kwanza Diamond anambariki, anampa mtoto ambaye ni NJ. Tom Kaka.
Sasa Mama Dangote bwana akamposti Diamond Platnumz na kusema kwamba nikuite nani, Latifa au Tom Kaka mdogo Nasibu? Naona hapa Diamond akaja akamjibu chap chap mama yake akamwambia nite Latom.
Latom manake Latifa Tom. Yaani yote ile majina yameunganishwa.
Latifa Tom Kaka.
Kwa usibague jina, nite wewe unaita Latom. Latom ndo jina lake.
Jina jipya hili.
Town wanasema. Jina jipya mjini.
Anaitwa Latom.
Latom.
Lina sound eh?
Liko fresh. Latom Diamond Platnumz. Mbona itakuwa ni hatari.
Kwamba anaitwa Simba Chibde Chibdenga Simba kutoka mbuga ya Tandale Latom.
Mzee wa nyimbo hitmaker wa muda wote. Kama kila siku anatoa kitu kipya.
Sasa hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi sana. Mama Dangote akaja akamjibu mtoto wake baada ya kumwambia nite Latom, akamwambia awote.
Awote, awote, kushoto, kulia. Mama yake anafurahia sana. Anampenda kijana wake sana.
Huyu hapa mwingine anamwambia kwamba Diamond hatutoi kiki mwaka huu, naona wanavyojimaliza. Kuna mwingine anasema kwamba kujia Latom. Kuna mwingine anasema kwamba Latom si ndio huyo sasa. Kwamba Latom.
Latifa Tomkaka.
Latifa Tomkaka. Kuna anasema kwamba namuona Shem kwenye kioo hapo bwana. Kuna anasema kwamba Diamond kama namuona Simba mwingine hivi. Kuna anasema kwamba Tomkaka. Kuna anasema kwamba so Diamond ni AKA yake ni Latom, au sio? Kuna anasema kwamba we anakuja nani mpaka utoe kiki bwana. Kuna anasema kwamba NJ photocopy 100% unafanana naye copyright. Kuna anasema kwamba toto wako 254 Simba kama Simba. Kuna anasema kwamba Mama Dangote, mama unampenda sana Tiffah au kwa sababu akajukuu kakike kapekee, sio? Kwa upendo huo Auntie T hongera, anapendwa bwana na pacha yako.
Kwamba kwa sababu anakapenda kwa sababu ni kajukuu kake pekee. Lakini kuna yule nani yule nani mtoto wa Piti.
Kwamba
Kaitwa nani kale kabinti kale.
Kale kabinti kale katoto ka Peti.
Ya ka fans kana.
Sio ka fans. Kanaitwa ka Taraji.
Taraji. Taraji wa kuache. Ni mjukuu wake kike naye pia. Au kwa sababu ni wa upande wa pili.
Asipande, yani mjukuu wa kike wa kwanza kwa nani?
Mjukuu wa kike Kwa Diamond.
Yeah.
Okay.
Unaona? Kuna mwenye anasema kwamba Latom akaweka vimoji fulani vya kucheka. Kuna mwenye anasema kwamba hatari sana, kopi bila ya kupinga. Kuna mwenye anasema kwamba hapo sasa you are communicating. Kuna mwenye anasema kwamba huyu anasema kwamba Simba kama Simba. Kuna mwenye anasema kwamba Latifa sema mwanamke, kwamba Diamond Latifa sema ni mwanamke tu, umefanana naye kinyoma. Kuna anasema kwamba nasemaje huyu Mama Dangote umejua kunyoshea waja midomo yao mwi. Unaona? Kwamba Mama Dangote umejua kuninyoshea waja midomo yao mwi. Kuna anasema kwamba nasemaje huyu Tom Kaka la Tom mwenyewe. Kuna anasema kwamba sawa sawa isee, hapo hatukupingi. Kuna anasema kwamba mbona haujamposti mtoto wa Hamisa Mobetto jamani?
Bado anakumbushia.
Anakumbushia jana bwana.
Kwamba mbona hujamposti? Unaenda kuposti na mposti babake, unaenda kuposti watu wengine lakini wa Hamisa hujamposti. Hapana, yeye ni maamuzi yake, kishaamua na ishapita, subiri tena mwakani.
Kweli.
Maana sisi imeshapita hiyo, sasa tena kama atakuja mposti.
Kweli?
Yeah.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba, anasemaje huyu? Huna upendo kwa yule mtoto, anafanya mara basi tu. Huyu sijui anasemaje, lakini naona anachomaanisha ni kwamba Mama Dangote bwana hana mtoto, hana upendo Kwa yule mtoto mwingine ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto.
Kwa mtoto mwingine.
Kuna mwingine anasema kwamba kafanana sana na Nasibu Junior. Yaani Diamond kafanana sana na Nasibu Junior. Hivi huu ni ukweli ambao upingiki?
Yaani wenyewe hata hahitaji hata kwenda DNA si kufanyaje.
Lakini mimi kidogo kufananisha watu aga design kama na ubongo mzito.
Lakini wanafanana. Yaani ukiangalia Nasibu Junior alivyo na huyu hapa na Diamond alivyo, wanafanana sana sana. Tena hasa kama si Diamond, unajua ila kipindi Diamond bado mdogo, ile picha yake ile akiwa bado mdogo, alikuwa na kichwa kikubwa naye hivyo.
Okay. Huyu hapa anasema kwamba huyu jamaa ni NJ kabisa. Yaani Diamond ni NJ kabisa. Kuna anasema kwamba Nasibu Junior huyo. Kuna mwingine anasema kwamba Simba kama Simba, mnyama kama mnyama. Kuna mwingine anasema kwamba tunakukubali sana Simba. Kuna mwingine anasema kwamba mwite Tom Kaka mdogo Nasibu. Kuna mwingine anasema kwamba love his music, Diamond Platnumz. Kuna mwingine anasema kwamba mwite baba wa wajukuu wako.
Kwamba mwiteje Latifa, Tom Kaka mdogo au nani? Wanamuita kwamba mwite baba Wako.
Wajukuu wako.
Okay.
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kuzidondosha hapa kwenye akaunti ya Instagram ya Mama Dangote baada ya kumposti Diamond na kumuuliza bwana, nikuite nani? Nikuite Tom Kaka mdogo Nasibu au nikuite Latifa? Akasema niite Latom. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.